I want to thank you very much, the Sabaki team, na niwaashue, mimi nimezaliwa wapi? Nimelelewa wapi? Hapa ni nyumbani, si nyumbani? Mavoko was neglected for 10 years. 10 years neglected. That is over. It is what? It is over. Mimi kama gavana wenu, mimi watu wapige kelele, wapande kwa miti, wateremke, walale chini, I don't listen. I keep my eyes on the ball. As a leader, you must focus. Kuna wale hawapendi maendeleo, si ndio? Hawapendi maendeleo, kila kitu ni kelele. Hata ukifanya kitu kizuri haonekani kama ni nini, lakini ukiwa mjinga, usikize hiyo kelele, hakuna kitu utafanya. Nikitaka nguvu naendaga, me I go and read Proverbs 31 first. Najikalisha kama mwanamke wa Proverbs 31. Yes. Nimeolewa na Machakos na lazima nipange Machakos. Tunaelewana? Machakos iwe inafanya nini? Inaonekana. Eh? Hata huko nje watu wakiangalia Machakos waone ikiwa nini? Sawa. With the little resources that we have, we are going to do the best that we can for this county. And I just want to tell you, you have done something that, hakuna mtu amewahi kufanya hiyo kwa hii dunia. I can tell you, take it to the bank. Touching my dad is touching my soul. He was my best friend. When he died, when he passed on to be with the Lord, I saw it was the end of the world. Leo mumeamsha memories mingi sana. Na chairman, mutanisamea, maybe you did not expect the governor to do what she did, but I'm also a human being. Si ndio? Hata mimi ni binadamu. Mimi ninawashukuru sana. Nawashukuru sana for honoring my dad. My dad is the one who started this town. Yeye alichaguliwa Legco alipomaliza, he was in the Second World War. In fact, he used to tell us his army number. He was in the Second World War. Akakuja akitoka akachaguliwa hapa Machakos, Ngelani, before the independence alikuwa hii ya wazungu, ilikuwa inaitwa Legco. After independence, Kenyatta akamtoa Machakos, alielectiwa Ngelani unopposed. Kenyatta akamtoa Machakos akamleta hapa Mavoko. Alikuwa amesimamia Kajiado, na Kiambu. Anajua. Alikuwa amesimamia hapa Kajiado na Kiambu. Sasa tulipoanza kugawana Kenya hivyo, yeye akaambiwa na mzee Kenyatta abaki wapi? Hapa Athi River. When my dad came here, there were only 60 people. 60 people. Akakuja, ni yeye alianza kujenga, kutengeneza serikali hapa Mavoko. Na wakati wa mkoloni, yeye alianza na wakoloni. Hapa zile factories zilikuwa ni mbili, KMC na East African Portland Cement. Hapa palikuwa na kuna community ya Wajaluo ilikuwa inaishi pale Kisumu Ndogo. Si mnasikiaga mahali panaitwa Kisumu Ndogo? Yeah? Na hapa Kisumu Ndogo. Na babangu alikuwa anaishi pande hii ya Athi River. You know where the river passes? Athi River, tulikuwa tunaishi hapo. Na hii jina Mavoko ilitoka kwake walipokuja hapa Mavoko. Kwa sababu hapa kulikuwa na kiboko wengi. So mtu akija alikuwa anasema ninaenda wapi? Mavoko. Mavoko kula kuiboko chao binge.